TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Tunaendelea kukuletea watu mbalimbali ambao wamefika mahali hapa, na leo niko na kaka hapa amefika katika Twenzetu kwa Yesu. Kiukweli ni furaha kwa sababu tunaona watu wengi ambao wamefika wanafurahia, wana enjoy, wanamtukuza Mungu pia. Natamani tufahamu kutoka kwako kaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Robin Richard Mafita.
Okay, Robin. Robin, natamani kuweza kufahamu wewe ni kijana na ukawaza kuja Twenzetu kwa Yesu kwa sababu tunakuja kumtukuza Mungu. Vijana wengine wanaweza wakawaza kwenda sehemu zingine tofauti tofauti, ukizingatia mida kama hii kwenda club na sehemu nyingine. Kwa nini wewe uliwaza kuja hapa?
Mimi napenda, cha kwanza napenda mziki. Ya, lakini pia napenda mziki mzuri. Lakini pia napenda kumtukuza Mungu. Ndio, kwa ndio maana nikaja leo siku hii ya leo kuja kujumuika na wenzangu kumtukuza Mungu, pia kuona wasanii mbalimbali kama Mercy Chino ya na wengine ya
Ndio. Na wengine. Okay. Lakini ni msanii gani ambaye unatamani sana? Yaani huyo unasema huyu jamani, hebu apande tu ifike muda. Mercy Chino mwenyewe.
Mercy Chino. Ya Mercy Chino.
Kipi? Yaani kitu gani hasa ambacho unapenda mpaka unasema au kwa sababu katoka nje kidogo?
No, good music. Yeah. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Yeah.
Kwa kweli. Na una kipi cha kuambia, una wito gani wa kuambia vijana? Kwa sababu nimekusikia hapo umesema kwamba pia unampenda Mungu lakini pia unapenda mziki mzuri na ndio maana uko mahali hapa. Kwa hiyo najua ile nguvu ya Mungu ndio pia imekupush wewe pia ukafika hapa. Unawaambia nini vijana ambao labda wao hawana wazo kabisa la Mungu wala kumjua Mungu wala hata kusikiliza hizi event kama hizi?
Unajua yani katika mambo yetu tunavyopanga ujana, unajua ujana una mambo mengi sana ya unaingia matatizo mengi mengi, lakini ukimtanguliza Mungu unakuwa katika hali nzuri ya mambo yako yanakuwa yanaenda vizuri ya. Unajua vijana na mipango mingi, lakini pia vishawishi vingi kwa mfano kama mimi ni mwanachuo ya kwa vishawishi ni vingi, lakini ukimtanguliza Mungu kila kitu kinaenda safi ya.
Okay. Vizuri sana. Mimi nakushukuru sana kwa kuweza kupiga story na mimi. Labda una kipi cha mwisho cha kuzungumza?
I just hope to enjoy.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante sana na Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Okay, shukrani sana. Tumepiga naye story pia hapo kaka, yeye ni mwanachuo lakini yuko hapa Mlimani City katika Twenzetu kwa Yesu. Endelea kutufuatilia, tutaendelea kukuletea update mbalimbali na wengi ambao wamefika hapa kwenye event kubwa kabisa Twenzetu kwa Yesu.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.